Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote na trend hapa Bongo na duniani kiujumla, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii ambayo ni swala la muhimu sana na la msingi kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu Kaskazinimix, ili uweze kupata habari pia na matukio ambayo sisi tunakuwa tunakufikishia. E bwana, so kesi ni kwamba naamua kukusogezea tukio moja ambalo huenda hukulitarajia kulisikia kwa kirahisi rahisi, kwani mwanadada Mange Kimambi ni mtu maarufu sana kuna Instagram, lakini pia kupitia page tofauti tofauti za watu maarufu ambao wanapenda kuposti habari na matukio, nikimaanisha YouTube channel ikiwemo Kaskazinimix, ambako huwa tunakufikishia pia habari kumhusu mwanadada huyo. Sasa kupitia Instagram page yake hivi leo yeye mwenyewe ameamua kusalimu amri na kuamua kumwacha huru bwana Dudu Baya aka Konki Master, au unaweza kumuita Oil Chafu. Huwezi kuichafua, itakuchafua mwenyewe. Baada ya kupost picture ambayo inamuonesha Dudu Baya akiwa pamoja na LEMUTUZ Super Brand, ni jamaa pia ambaye ana trend kinoma noma katika mitandao hapa Bongo ya kijamii zaidi. Namaanisha kwamba baada ya huyo LEMUTUZ sasa kupost pictures akiwa na Dudu Baya, akaamua kuandika bonge la caption ambalo ukilisoma unagundua kabisa ndani yake mwanadada Mange Kimambi ameamua kujiita yeye ndo Mrs Konki Master, yani Dudu Baya atakuwa anasimama kama Mr, alafu Mrs anasimama yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi. Hivyo unaweza kaita ni design kama ndoa fulani hivi ya mkeka. Sio kesi ni kwamba caption aliyoandika ameandika hivi: LEMUTUZ, leo unapunguza maumivu ya ile video yako, alafu si unajua ilichukuaga long time mpaka nilipopata ile video, na huyo Konki soon mtauguzana maumivu. Badala umwambie mwenzio nilichofanya, oh, mimi ndio Konki Mistress. Alafu akamaliza na hashtag akisema kwamba ndizi na ubwabwa, yani akimaanisha labda huenda baada ya kupigwa ule mkeka basi kitakachofuata ni ndizi na ubwabwa, yani baada ya watu kupiga nini na nini basi kitakachofuata kitakuwa ni ndizi na ubwabwa. Lakini pia ukisoma vizuri caption mle ndani utatambua kwamba huenda mwanadada Mange Kimambi bado ana silaha ambayo ataitumia kumwangamiza Dudu Baya, kwa sababu amesema hivi yeye LEMUTUZ baada ya kumwelekeza ni jinsi gani alivyopewa maumivu na Mange Kimambi, amebakia tu kupiga picha na kumsapoti Dudu Baya. Licha ya hivyo basi huenda labda tutarajie kwamba kuna bomu ambalo amekuwa ameliandaa mwanadada Mange Kimambi, na huenda soon ataliachia katika mitandao ya kijamii na itakuwa ni funga semi ya Konki Master aka Dudu Baya, unaweza kumuita Oil Chafu pia, huwezi kuichafua, itakuchafua wewe mwenyewe. Sasa katika hii ligi mpaka hivi sasa tulikofikia ni kama raundi ya mwisho hivi, na mshindi ambaye anaelekea kuchukua ubingwa ni Dudu Baya, kwani amejaribu kumtuliza mwanadada Mange Kimambi na ametulia kabisa. Na hivi sasa tutarajie huenda labda kuna kitu kitatokea kati ya Dudu Baya pamoja na Mange Kimambi, ikiwepo kujoin na kufanya harakati za pamoja, kwani interview nyingi sana tumeshazishuhudia zikimuonesha Dudu Baya yeye akitoa blessing nyingi kwa mwanadada Mange Kimambi na kumwambia kwamba alishazoea kuwazungumzia viongozi wa kisiasa, wanamuziki, watu baadhi maarufu maarufu hapa Bongo, kutoa siri zao, na wao walikaa kimya kuto kumjibu, lakini kwa yeye ameingia choo cha wanaume na amekutana na ngumi za kiume zaidi, na zimemfanya mpaka hivi sasa kukaa kimya na haja reply kitu chingine chochote cha kumfanya Dudu Baya kuogopa kuendelea na harakati za kuendelea kutaja listi ya watu tofauti tofauti. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari hii, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina moja tu Kaskazinimix. Pia kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina lile lile moja tu linalofahamika kama Kaskazinimix. Usisepee.